Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye kuwarehemu watu wema na mwenye kutoa riziki kwa wema na wabaya. Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki siku ya mwisho na ndiye mlipaji wa haki. Mwenyezi Mungu ambaye hatomdhulumu mja wala hatomzidishia mja siku ya mwisho. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani ya Mungu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Ama wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo nitagusa ndondoo kubwa tatu, nitakuwa na partition tatu za mazungumzo yetu. Mazungumzo ya kwanza yatalenga kudokoa kidogo mada yetu ya jana iliyozungumzia matamko ya kitaifa yanatakiwa tolewe na viongozi wa kitaifa. Baadhi ya mtu mmoja anasema, yani anataka kuonesha kwamba mimi ninakaa hapa kwa ajili ya kudanganya umma. Kwanza nataka ili nizungumze vizuri watu wanielewe. Nafikiri mnanijua mimi simamo yangu MWAIPOPO. Sina mchezo wa kupindisha maneno wala kupindisha ulimi. Na nataka nieleze wazi tu. Kwanza, unajua tatizo, nimechunguza fikra nyingi za watu huwa zinaishi, kila mtu anayefanya kazi ya dini au kusema kwenye dini au kwenye YouTube kama hivi ni mtu aliyekata tamaa ya maisha, anatafuta kula au anatafuta majority ya watu. Sasa nataka tu niwaambie ukweli. Watu wengi nimechunguza hivyo ndio, na hasa sisi Waislamu, hisia zetu ni hizo, kwamba yeyote anayefanya kazi ya dini au kusema sema kwenye YouTube au kusemea watu au kusemea dini, basi yupo kwa ajili ya kutafuta tonge lifike kinywani. Watu wengi ndio wanaishi hivyo. Nataka niwaambie mimi siko hivyo, na wala sihitaji tonge kwa kutumia maneno ya dini. Na binafsi mimi sikusilimu ili nje nitafute kula. Nimesilimu ili niende peponi na nitende haki na niwe mfuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japo nikisema hivyo sio za mtu anasema huyu naye kujisifu. Sijisifu, lakini nakueleza ndio kweli. Sijisifu wala sijiinui. Atakayeweza kuniinua na kunipa sifa na kunijazia chochote kile ni Allah jalla jalalu, sio wewe wala mimi. Kwa nataka nianze na hilo kwamba sikusilimu ili nipewe cheo au nipewe mke au nipewe kazi au nisifiwe. Wewe hata ukinisifu kama Mungu akiwa nitaki, sifa yako ni kazi bure tu. Hata ukinitaka wewe kama Mungu anitaki, ninayofanya ni kazi bure tu. Kwa naomba watu waelewe, ningetaka maisha ya utajiri, maisha ya kitajiri. Ndugu zangu, labda niwaambie tu kweli, hakuna mchungaji kwa kiwango nilichokuwa nimefikia na kwa uwezo wa Biblia ninavyojua mimi MWAIPOPO, saizi ningekuwa ni multi bilionea, nisingekuwa nakaa kwenye nyumba za Uswahilini, nisingekuwa na studio ya kichovu kama hii, nisingekuwa na maisha hayo mnayofikiri nyinyi. Jana kuelezeni wazi, juzi nilikuwa naona kijana mmoja anaitwa Lucky kule Mombasa. Lucky nilifanya mimi mijadala mingi sana pale Tononoka na Makadara ground, nikiwa mimi Sheikh Mazinge, ni kweli alikuwa Mkristo. Na kuna mwenzake mmoja nimemsahau jina, namkumbuka naye alikuwa pale kwenye mjadala, alisilimu. Baada ya kusilimu, Waislamu hawakumpa msaada wowote, hakusaidiwa yule bwana mpaka akafikia akaugua, akapewa sumu na wasiokuwa Waislamu, kwa maelezo ya Pastor Lucky alivyokuwa anaeleza kwenye YouTube yake mwenye juzi, alikuwa na mwana Mombasa, mpaka alilia sana, alilia sana. Kwa kweli binafsi mimi ikaniumiza, nikataka kumpigia simu bahati mbaya nilikuwa nimemkosa. Lakini nataka niseme kwamba Waislamu mjitafakari, tujitafakari na mimi vile vile, tuone kama kweli tunafiti katika Uislamu. Kuna watu kazi yao wao ni kutengeneza chuki tu baina ya mtu na mtu, hataki kusimamia haki. Na tulivyojenga Waislamu ni mtihani sana wallahi. Kuna tukio lilitokea kule Kigoma, Tanzania. Mungekuwa ni watu wa kufuatilia matukio hata ya kisiasa, jaribuni mfuatilie matukio ya kisiasa muone. Kule Kigoma kulikuwa kuna mkutano wa Makonda. Makonda ni katibu mwenezi wa CCM, si katibu wa dini, ni katibu wa CCM, chama cha siasa. Alikuwa Kigoma anafanya mikutano yake, yule mtoto akatokea anauza ndizi, mtoto mdogo ana miaka kama 7 au 8 au tuseme 10. Akaeleza mzazi wake alivyougua, alivyosaidiwa na Wakristo walokole.
Tena akasema kwamba mama yake alikuwa anaumwa, alivimba tumbo, akachukuliwa na walokole, akaambiwa abatizwe, wakambatiza, wakamtia katika Ukristo. Mtoto anaeleza mbele ya Makonda, anayemweleza ni Mkristo. Mkristo yule Makonda aliumia sana, akamchukua yule mtoto na mpaka alilia Makonda kwa uchungu kuona mtoto anadhalilika na mama anadhalilika kwa umaskini. Asubuhi Makonda alikwenda kwa yule mtoto, na hili tukio lote linatokea wapi? Hili tukio lote limetokea Kigoma Ujiji. Tunaposema Ujiji kwa mkoa mzima wa Kigoma, huwezi kuutaja Uislamu wa Tanzania usitaje watu wa Ujiji. Yaani huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Huwezi ukataja hata Uislamu wa Dar es Salaam. Japo kwa watu wanasema pwani Uislamu, ni kweli pwani Uislamu huko, lakini Uislamu wa vitendo huwezi ukausema Uislamu wa Dar es Salaam ambao Waislamu wa Dar es Salaam wameweza kusimama na kuhubiri Bible na kusilimisha watu, wallahi billahi, kama sio watu wa Kigoma. Watu wa Kigoma wana mchango mkubwa katika dini ya Mungu Tanzania. Yaani ndio kweli. Watu tunaposema Kigoma ni Ujiji, tunaposema Uislamu ni Ujiji, tunaposema heshima ya dini Kigoma ni Ujiji, tunaposema mashehe Kigoma ni Ujiji. Lakini hao watu wa Ujiji walikuwa ni mashehe wakati ule, sio leo. Lazima watu waambiwe tu ukweli, tusidanganye watu. Sio leo. Ujiji ya miaka 30 sio Ujiji ya leo. Ujiji ya marehemu Sheikh Alfani Kiumbe, Ujiji ya marehemu Sheikh Ngaliba, Ujiji ya marehemu Kawemba sio Ujiji ya leo. Ujiji imebaki inatembelea jina, sio vitendo. Yule mama anakaa Ujiji, mji wa Waislamu. Waislamu wameshindwa kumsaidia, wameshindwa kumpa msaada, amepewa msaada na Wakristo wakambatiza. Mimi nazungumza wazi, tujitafakari, tujipime, kwa sababu mtu mmoja leo ameniambia, oh, nyinyi hamsomi wahubiri. Sawa, wewe umesoma, umewafanya nini Waislamu? Mimi niliyesilimu Mwaipopo, nimetoka katika ukafiri, nimesilimu mpaka leo sijisifu, lakini Mungu anaona jitihada zangu na namna gani nilivyosaidia Uislamu, na leo nikifa, wallahi na hapa nitakuwa sintokuwa masulia mbele ya Allah. Lakini jipime wewe uliyesilimu, au wewe ambaye ukusilimu umezaliwa katika dini, Qur'ani yako huijui, ukiuliza maswali na wasiokuwa Waislamu huwezi kuwasilimisha zaidi ya chuki na matusi. Hujawahi kufanya kazi ya Allah zaidi ya kusali na kufunga, na ni faida yako wewe kama wewe. Kufunga ni faida yako na utalipwa wewe. Hawafaidiki chochote watu waliokuzunguka, wala hawafaidiki na elimu yako. Mimi Mwaipopo na udogo wangu wa elimu yangu hii elimu ya kuungaunga, watu wanafaidika nayo tena kwa kiwango kikubwa. Sisemi kwa kujisifu, tunalazimika tuyaseme haya kwa sababu watu wanaozaliwa katika dini wanatuona sisi kama hamnazo, kama majununi. Brother, sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Tuna uwezo mkubwa sana kwa sababu tulikotoka tumekaa na majitu yaliyosoma. Watu waliosoma tumetoka tumewacha kule, wanaoijua dunia na wana mapesa kweli kweli. Na sisi tungeamua kuingia kwenye mkondo wa pesa tungelikuwa saizi ni mabilionea. Tuko Marekani tunakula nguruwe, tunasubiri kwenda motoni. Lakini Allah ametutoa, tuko katika njia ya haki. Nasema haya mjipime tu Waislamu. Mjipime nyinyi na mimi mjipime. Na ujipime wewe ambaye kila tukizungumza unakimbilia tukusoma. Brother, kila siku anakuambia hii elimu ya dini ni pana. Huwezi kulazimisha mimi nisome ulichokisoma wewe, nilichokisoma mimi wewe huna, ulichosoma wewe mimi sina, ndio dini. Sasa mimi sina akili za kujiinua kwa kila kona, hapana. Nilisema jana kwa masala ya mwezi, masala ya talaka, masala ya ndoa, hata kutoa vyeti vya ndoa, vyeti vyote nchi nzima vinatolewa na BAKWATA. Mimi sio BAKWATA, lakini naeleza ukweli. Mimi sina hata kadi ya BAKWATA, sina katiba ya BAKWATA. BAKWATA nikienda naenda kama wanavyoenda Waislamu wengine kuingia na hudumiwa na ninatoka, lakini mimi sio memba wa BAKWATA, sina mamlaka yote, lakini naeleza ukweli. Ndio chombo kinachotambulika kitaifa. Hata mkiona au kina Kishki wanafanya mashindano ya Qur'ani bila kupewa vibali na BAKWATA wafanyi. Ukiona kuna Waarabu wanakuja kutoka Warabuni, wanakuja pale kwenye mkutano, kwenye mashindano ya Qur'ani, kama BAKWATA kutoa kibali cha kueleza serikali huyo ni mgeni wa dini anakuja kwa njia halali, haingii. Labda tukuelezeni, unajua tufike sehemu tu wa kweli, tusijifanye sisi tunajua sana kuliko watu wengine. Lazima tufike sehemu tuseme mimi sio BAKWATA, lakini nakuelezeni ukweli wa uhalisia. Nimesema kwamba kutangaza mwezi Mwezi ni jambo zito, ni ibada kubwa kwetu Waislamu. Tunafunga ili tuwe wacha Mungu. Mwenye mamlaka kutangaza mwezi ni mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadhi au mbadala wake naibu mufti kwa mamlaka aliyopewa na kupewa go ahead na mufti, nenda katangaze mwezi. Tupunguze na ushamba hata wa kimadaraka. Ndio maana wanasema hivi, kuna baadhi ya watu wanasoma lakini hawana uwezo wa kufikiri. Yaani akasoma kafaulu kwenye makaratasi tu, lakini IQ yake ni ndogo ya kufikiri. Hivyo unafikiri kwa akili yako, hata kama nchi inaingia kwenye matatizo, mwenye mamlaka ya kusimama na kueleza matatizo ya kitaifa ndani ya nchi ya Tanzania ni nani? Anaweza akasimama Mbowe, au akasimama Lipumba, au akasimama Jussa, au akasimama Zitto Kabwe? Hawezi, sababu yeye sio kiongozi wa nchi, yeye ni kiongozi wa chama cha siasa anayesimama kutangaza na kuisemea nchi na kutoa nuksi ya kuingia katika vita au kustopisha vita au kuamuru mtu yoyote akamatwe kwa muda wowote anaotaka ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais na waziri mkuu. Wanao uwezo wa kumsimamisha mfanyakazi yoyote ofisi yoyote, kwa sababu wao hii nchi ndio wao viongozi wakuu. Naomba muelewe hata kimamlaka ya utendaji wa serikali. Sasa inaonekana tutakuwa Waislamu ni watu wa ajabu kama tutaka hata kusimama katika haki za kiutawala. Mufti tukisema tuende hivyo, ina maana Ibadhi watangaze mwezi wao, Ansari Sunna watangaze mwezi wao, Shia watangaze mwezi wao, Sunna wal Jamaa watangaze mwezi wao, Salafu watangaze. Hivi itakuwa dini kweli au itakuwa nchi? Serikali haiwezi kuwaingilia kwa sababu kila mmoja na uhuru. Yaani serikali wala tusiingize kabisa kabisa, nayo mamlaka. Watu wasifikiri uongo kama alivyosema. Wallahi nakwambieni, anayo mamlaka ya kusema msikiti ufunga na ukafungwa, taasisi hii funga na ikafungwa. Watu naomba wajue mamlaka ya kidini. Tusipende, mimi sisemi kwa kuamsha fitina iliyolala. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala mufti hawezi kusema hayo, na wala kunituma mufti. Naeleza nidhamu tu ya dini ilivyo. Sababu naona watu labda hawajui chochote. Sasa mimi ningeomba sana tujitahidi kuwa wacha Mungu, tusiwe wacha Mungu haya mavazi. Tujitahidini sana Waislamu wenzangu, tuwe wacha Mungu na tuwe wa kweli katika dini. Enyi mlioamini, Mungu anasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Leo unaweza kumkuta shekhe anakuambia na taasisi ya dini, lakini hao wenye dini, taasisi ya dini ya Kiislamu, lakini hao Waislamu anasema ni taasisi yao, hawapendi. Ndio Waislamu tulioko sampuli hiyo, mpaka watu wanabatizwa kwa umaskini. Mama kabatizwa Tabora kwa umaskini, maskini ya Mungu. Lakini baada ya kuonekana Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais, Yesu kiongozi wa dini, Paul Makonda, wao ndio wamemjengea nyumba yule mama, wamemkatia bibi, wamemfanyia maarifa yote kusaidia usalama na uhai wa yule mama. Wewe Muislamu una kazi gani zaidi ya kusubiri labda mashindano mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio watu wanaandaa mengi na kuanzisha ofisi za kuwapeleka watu wa hija nyingi zina maslahi. Alhamdulillah, sisemi ziachwe au nikosa. Narudia tena, Waislamu tusiwahukumu watu na kuwapointi watu kwa kanzu na vilemba. Ucha Mungu sio kanzu, hii ni kanzu tu. Takwa hakuna ucha Mungu, uko hapa, uko hapa ndani ya nafsi. Sasa huwezi kuja kuniambia chochote bwana. Mimi dini nimeipatia tabu, sifikiri nimepata Uislamu kwenye sahani. Kama wewe umezaliwa kwenye dini, baba yako anakuchapa nenda madrasa, hutaki kwenda. Mimi sikuchapwa kwenda madrasa, mimi nilichapwa nenda kanisani, nenda Sunday school. Nimechapwa na babangu nenda Sunday school, sikuchapwa nenda kanisa, nenda madrasa, never. Mimi nimeupatia shida Uislamu, nimepata dhiki kwa ajili ya Uislamu, nimelala njaa kwa ajili ya dini hii ya Uislamu. Wewe usifikiri paka kufika hapo mimi mchezo. Nimelala njaa, nimelala chini msikitini, chini najifunika nguo zangu, ndio shuka yangu. Na nilikotoka ni kukubwa, nilikuwa nakula na kusaza na anasa. Labda tukwambieni watu mtuelewe, hii dini haihongi watu wala hainunui watu. Nimelala mpaka juu ya mti, mimi nimekumbatia mti, natafutwa na watu wabaya chini wanishughulikie.
Leo kuzaliwa kwako katika dini unataka tufanye kama sisi hatuna akili bana. Sisi tumepatia utabu Uislamu. Tumekataliwa na baadhi ya familia zetu kwa ajili ya Mungu na tukasalenda mpaka familia zikakaa kwenye mstari. Wewe ulikataliwa na nani kwa ajili ya Mungu? Wewe mwanamke ukipata tu akikwambia batizwa unabatizwa. Una imani gani? Wengine mnakuwa na wanawake wa Kristo, wanaume Waislamu. Wanaume wa Kristo, wanawake Waislamu. Ndio imani hiyo. Wacha tubomoane, tutuelezane kweli. Tunajuana, hatutaji majina ya watu, lakini tunaweza kihaki. Kwa ndugu zangu, sorry, tusibezane katika dini. Kuna watu tumetoa mchango mkubwa sana katika dini. Kwa elimu yetu ndogo hii tumeleta heshima kubwa kabisa ya dini, kubwa mno. Na elimu zetu hizi za kubezwa, tumeleta heshima kubwa sana ya dini. Kama mjui, mwe mnatuita mnatuuliza bwana. Sasa nizungumze tu kuhusu vitu vitatu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufunge ili tuwe wacha Mungu. Na sidhani kama tunafunga ili tuende motoni. Tunafunga ili tuwe wacha Mungu, tuende peponi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa. Unajua Mtume anaposema vitu vina maana kubwa sana. Kubwa sana. Bahati mbaya tu Waislamu hatutaki kuitumia Qur'ani. Qur'ani tunaisoma lakini hatutaki kuitumia. Kwa haraka haraka nizungumze watu wenye sukari, watu wenye pressure na watu wenye vidonda vya tumbo. Taanza na watu wa sukari. Mtu yoyote alipo, awe nje ya nchi au ndani ya nchi, kama anasumbuliwa na sukari, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, kwa uwezo wake Allah, uwezo wa kupona upo, asiwe na wasiwasi. Ya tutafute kwa namba yetu ya simu hiyo. Na kwa bahati nzuri sukari tumefanya utafiti mzuri kabisa, lakini watu wengi matabibu kama sisi wanashindwa. Kwa sababu gani? Mtu anakuwa na dawa aina moja tu ya sukari, lakini sukari ziko karibuni aina 4 au aina 3. Kuna sukari ya chakula, kuna sukari ya ukoo. Ndiyo sukari ilivyo, kwamba chakula kimekusababishia wewe sukari. Kuna sukari ya ukoo, ukoo wenu wote ni watu wa sukari, DNA. Kuna sukari ya umri, ukifika inakupiga tu sukari ambayo sio ya ukoo. Kwa lazima unapompa mgonjwa dawa, lazima ujue sukari yake ikoje. Na nakupa dawa hata uwe na kidonda kikubwa kinanuka, unakwenda kufunga dawa kila siku, kidonda cha sukari wa kiponi, kwa sababu mwili unakuwa na ganzi, mishipa haipitishi damu inayotakikana, na kinanuka kweli kweli kidonda cha sukari. Mungu atulinde tusifike huko inshallah. Tutakupatia dawa na kidonda kitakauka na utakuwa vizuri. Ugonjwa wa pressure. Pressure nakupa dawa nzuri, wala sio chungu tena, tamu. Unainywa wakati unapotaka kulala, wakati ule usingizi ndio unakuja, ndio taratibu hiyo dawa. Usingizi ndio unakuja kitandani, mshalala, unasikia usingizi mkali utakuja. Unapiga glasi moja. Alafu na asubuhi pale unapoamka saa 12 hapo usingizi bado unao usingizi mzito, bila kupiga hata mswaki hujanawa, unapiga glasi nyingine. Utakwenda namna hii kwa muda fulani, hatima yake nitakwambia sasa, hebu niambie pressure yako ikoje? Wallahi billahi, sukari yote, pressure yote naimaliza. Na unakuwa vizuri, hakuna kisichotibika. Sema wewe hujui. Mtume anasema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Sasa wewe hujui, uliza unaujua baba. Kama wewe hujui, hujui. Usidanganye watu. Kama wewe hujui, hujui. Rizika na kile Mungu alichokupa ukakijua, ukajua kuisoma Qur'an, ukajua kuitafsiri Qur'an, ukajua kusoma hadithi za Mtume, ukaijua dini ya Allah ipasavyo. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila jambo lazima ujue wewe. Sababu kuna watu wanafikiri akivaa kilemba akikana pamoja, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad, basi analemba sauti, watu wanadai wanajua kweli huyo anajua. Sio ni sauti tu, unajua tunachokizungumza. Kwa hiyo kama unayo pressure, una sukari, wengine wana vidonda vya tumbo wanashindwa hata kufunga Ramadhani hii, ibada nzito kabisa, ibada tukufu.
Tupigie simu na tunakutumia kwa DHL popote pale. Na wale wanaoathiriwa na mashetani ya kijini, tupigie simu. Acha kujikokota kokota. Acheni kutibiwa kwa mazoea, kutibiwa kishikaji, kwa kumjua mtu ndio akutibu, au kwa kumuona mtu ni mhubiri sana wa dini ndio kwa akili zako atajua tiba. Unajua kuna watu wanatibiwa kwa kuiga tu, kwamba huyu mhubiri atanitibu, huyu ana maneno mazuri kasoma huyu, shehe brother, why? Kwa ndugu yangu, usikate tamaa. Wewe tupigie simu, hiyo pressure yako tutaifagia yote, cholesterol tutakutengeneza mwili wako na utabaki kama mtoto. Ama kwa kumaliza, wale watu ambao wanashindwa kufanya tendo la ndoa, au watu ni muhimu sana tuwashughulikie, muhimu sana tuwashughulikie inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mtapona vizuri kabisa. Yaani mtapona vizuri kabisa kabisa, wala msiwe na wasiwasi. Tunao dawa inaitwa Hakuna Kulala, hii tunaitoa Uturuki, utaenjoy kabisa. Wewe tupigie simu inshallah utakuwa safi. Anaitengeneza shehe wangu kutoka Uturuki na watu wengi wanaitumia na wanakuwa safi. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwa hiyo watu wenye maradhi yao, namba yetu iko hapo, utapiga kwa kutumia WhatsApp, usipige kwa namba ya kawaida ukiwa nje, ukiwa ndani ya nchi piga kwa WhatsApp. Tutakueleza gharama yake, utaratibu wa kukutumia mpaka nchi yote uliyoko. Sheikh, kwa dunia ya leo huwezi ukafika miaka 45 50 ukakosa maradhi. Wewe tupigie simu tukarabati mwili wako, umri uliobaki miaka 15 20 uenjoy. Sasa wewe utajikuta Muislamu bangi havuti, Muislamu sigara havuti, Muislamu pombe hanywi, Muislamu night club haendi, Muislamu basi hata wake wanne wawili wakushinde. Itakuwa inaingia akilini. Pesa unazo, haingia akilini hata siku moja. Hata siku moja. Tupigie simu uenjoy miaka iliyobakia, umalizie kwa mfumo mzuri wa starehe, kustarehe wewe na mkeo. Nafikiri mimi nimeeleweka. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi mazuri na utaenjoy na utapata faida. Lakini suala la mwezi, suala la kufunga na kufungua kwa Waislamu wa Tanzania, mwenye mamlaka nalo tuache hiana na husda, ni mufti wa Tanzania. Kwa Zanzibar, mufti wa Zanzibar, au kadhi na Zanzibar kadhi yupo, ndio ni mamlaka ya kutangaza mwezi. Ila kama unataka kufungua, fungua tu wewe mwenyewe na mtoto na mkeo na wanao, fungue nyumbani, mufti hakuingilii wala Waislamu watakuingilia. Ukitaka kufunga, funga nyumbani kwako, lakini masuala ya kutuambia nimeuona, nimeuona, wewe umeuona, wewe nani kwa Waislamu? Na kwa nini wakimbelembele? Kuna mambo Waislamu mnapata shida bure, tunapata shida bure. Mambo haya ya kiimani yana daraja. Kuna vitu wewe huwezi kwenda kuulizwa kesho na Mungu. Wewe huna elimu yoyote ya dini. Watakaulizwa masuala ya dini ni wanavyuoni, ndio wataulizwa kuhusu dini. Si kazi yetu, ni kidogo sana kufikisha kile alichotujalia Allah. Lakini masuala mazito kama hayo watu kwenda kuulizwa ni viongozi wakubwa wa dini. Mimi na tutaulizwa sisi ni mashehe. Sisi hatuna elimu ya kuwa mamufti au mashehe au wanavyuoni, hatuingii kwenye baraza za maulama. Wataulizwa watu wenye elimu kubwa ya dini. Mimi Mungu nilikupeni elimu ya dini ili msimamie dini. Vipi mliisimamia dini? Nilikupeni mazito kama ya dini kama hayo. Masuala ya mirathi, masuala ya talaka, masuala ya ndoa, masuala ya sheria za kufunga kufungua, masuala ya mambo mengi yale mazito ya sheria za dini. Wako watu wenye mamlaka ya kuyasemea. Sasa wewe fungua tu nyumbani kwako, funga nyumbani kwako, acha kujifanya kiongozi. Wewe ni Muislamu na ni kiongozi kwa watoto wako tu na mke wako, hao ndio utakaoulizwa wewe. Wengine vimbelembele tu kusemea Uislamu, hata wake zao wasali, watoto hawasali, yeye mwenyewe ndio anahangaika kusali. Tukianza kusearch majumba ya Uislamu ni aibu tupu. Mwanamke asali, akimwambia kusali ambie baba fulani sali nini? Wewe ukitoka kwenye pepo yako funga mlango wa pepo. Kwani lazima nikasali? Ukimaliza kwambia nipe talaka yangu. Sifanye mimi mchezo, nimekuja kusali hapa. Na mwanaume alivyokuwa dula, basi kwani nikwambie kidogo tu talaka. Tunajua mengi hatutaki kuyasema. Najua.
Najua wewe mengi utasema, wengine mmeozesha watoto wenu kwa watu wenye pesa, na watu wenye pesa ni washenzi tu waliowaoa. Hizo pesa wamezipata kwa njia ya ushenzi, lakini kwa sababu wana pesa amewaruhusu watoto wenu wakaoa. Kwa tusitake kujifanya ni wanaume sana kusema kwenye masala tu ya mwezi. Familia zetu kwanza, mbona zinatushinda? Tuseme kwenye familia zetu kama kweli si wanaume na kama kweli Waislamu. Kwa ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia sana kupata neema ya Uislamu. Leo nimeamua kuambia watu kweli, watu wasione watu wanakuwa katika dini. Si wengine tumepatia tabu dini ya Mungu kwa sababu ya kusilimu, imetutenganisha na baadhi ya familia zetu, ndugu zetu. Tumekosa baadhi ya mambo mazito katika dini, katika nchi. Tumekosa mpaka maisha yetu yameharibika kwa sababu ya dini, tukakubali yaharibike. Lakini bado Muislamu wenzako anakuona wewe ni stupid. Tumepoteza maisha yetu, tumeriski maisha yetu, tumesacrifice uhai wetu kwa ajili ya dini. Wewe umezaliwa na mama na baba, umeaziniwa, unafika miaka 3 unaambiwa nenda chuo utaki, nenda madrasa utaki. Uone kwamba ni bahati ulikataa wewe mwenyewe na neema ulikataa mwenyewe. Haendi kuulizwa mzazi wako, utaulizwa wewe. Ukabaki tu mzururaji mitaani, kunatembea na manati, kupigana pigana mitaani ovyo. Hey, wenzako watoto wenye akili wanaenda kusoma dini, wewe hutaki. Sasa umekuwa ndio unataka kujifanya unaweza kutukana watu. Acheni mambo hayo. Hatupendi kuyasema mambo ambayo tumeyafanya kwa ajili ya Mungu, lakini tunalazimika tuyakumbushe kwa ajili ya Mungu. Ndugu zangu, ni peponi. Watu wengi wanafikiri Mwenyezi Mungu anapeleka watu peponi au Mwenyezi Mungu anapeleka watu motoni. Mungu hakupeleki motoni wala Mungu hakupeleki peponi. Mungu apeleki mtu motoni wala Mungu apeleki mtu peponi. Msimsingizie Mwenyezi Mungu, na ni kutokuwa na elimu pana ya dini. Motoni unakwenda wewe mwenyewe, peponi unakwenda wewe mwenyewe. Sasa mimi nimechagua kwenda peponi, ndio maana nikaacha batili, nikaishika njia ya haki. Wako watu wamechagua kwenda motoni wao wenyewe. Njia ni mbili tu, ima shakila wa ima kafula. Mungu amekupa hiari, wala Mungu hakulazimishi. Ukitaka fuata hii, ukitaka, Mungu ametulia tu na akatoa maelekezo kwamba mkiishi hivi mtakwenda hapa, mkiishi hivi mtakwenda hapa. Sasa wewe umechagua kufuata ya kushoto, wenzako wanakwenda kulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu wote utakwenda peponi wote, ila yule atakayekataa. Ndio maana unaona Waislamu baadhi yetu tuliokuwa wengi tunafunga, watu wanakesha usiku wanamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, wanatoa sadaka. Sasa wewe ambaye umepewa kipato kikubwa, kwa kiburi chako na chuki unatoa vile unavyotaka wewe. Mungu anakuelekeza fanya hivi, hutaki. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mamali chungu mzima kumpa chochote wewe. Wallahi Mungu amekupa tu, lakini Mungu aliyekupa anakuambia sasa bwana, ni kipindi cha kutoa, wasaidie watu, wape watu fulani wanaostahili. Wewe hutaki kwa kiburi chako tu. Mungu amekupa bure, wala kumpa chochote wala taruhusu. Lakini wewe kuwapa wao kufanya vile anavyotaka Mungu aliyekupa, hutaki. Hebu pima wewe uko sawa sawa kweli? Uwe Uingereza, uwe Uarabuni, uwe Marekani, unaambiwa wape wanaohitaji. Wewe hutaki kwa kiburi na roho mbaya ya kuona kwamba nikiwapa wanaohitaji Mungu anaotaka watapata. Kwa nini wapate nao ni ng'ombe? Wacha nisiwape, waendelee kula majani yao. Lakini subiri na wewe siku ikifika ukafumba macho tu ndio utajua kumbe waliokuwa sasa na MWAIPOPO ni sahihi. Unakwenda kukoga moto. Unakoga moto tu wala mna msalie Mtume. Kwa sababu sipeleki watu motoni wala peponi. Nimesema motoni unachagua mwenyewe, peponi unachagua mwenyewe. Yale maneno ya kusema takwenda peponi kwa rehema ya Mungu, shekhe, rehema ulitaka. Ili uende peponi lazima uitafute rehema ya Mungu. Ili Mungu akurehemu lazima ufanye yale aliyotaka Mungu ili upate rehema ya Mungu. Unafanya mambo ya kishenzi alafu unasema tutapata, utaingia peponi kwa rehema ya Mungu. Inaingia akili? Watu wanajipinda usiku kucha, walali, wanatoa, wanafanya hiki, wanafanya hivi, wewe baki na kiburi chako tu. Halafu ufanye lolote, ukifa tuseme hata kwenda peponi kwa rehema ya Mungu kwa sababu ni Muislamu. Uislamu wako uko wapi wewe? Uko wapi hivi Uislamu wako? Kwa ndugu zangu, hebu tuache mchezo na dini, tuache kufanya mzaha kwenye dini. Yeyote mwenye matatizo na maradhi yake, inshallah basi namba zetu ziko hapo, tutamtumia kwa DHL popote duniani alipo, tutamtumia. Ulipo tupo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache nasema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.